Hatimaye kumeonekana matumaini mapya katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola baada ya shirika la afya ulimwenguni WHO kutangaza kwamba majaribio ya aina mbili ya dawa huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameonyesha kiwango kikubwa cha mafanikio ya kutibu ugonjwa huo. Dawa hizo aina ya REGN-EB3 na MAB114 zilifanyiwa majaribio kwa watu wapatao 600 katika eneo hilo lililokumbwa na Ebola. Kulingana na mamlaka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wagonjwa wawili wa Ebola wamepona baada ya siku 11 za matibabu katika mji wa Goma. Mratibu wa kampeni ya kupambana na ugonjwa huo Profesa Jean Jacques Muyembe amesema kati ya wagonjwa wanne waliothibitishwa kuwa na ugonjwa huo, wawili wametibiwa na kupona. Wiki iliyopita mamia ya raia wa Kongo waliendelea kupatiwa chanjo dhidi ya Ebola katika mji huo wa Goma baada ya kugunduliwa visa vitatu vya Ebola. Mwezi uliopita WHO ilitangaza ugonjwa wa Ebola kuwa ni janga la dharura. Watu 1700 wamefariki nchini humo kutokana na ugonjwa huo.